Yelele, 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 sanuka. Yelele, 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 sanuka moyoni. Yelele, yelele, yelele.
I don't know. I think umbali was England. That was the furthest nimeenda. Yeah. In other aspect umbali, let's say kwenye my career, Sanuka imefungua a lot of doors, I would say. Imenipeleka mbali zaidi, nimeweza ku reach another fan base, naweza nikasema. Yeah.
Nini nilipenda penda
I think Dar iko katikati. No? Okay, well, it's near the ocean. How is Dodoma katikati? Okay, Singida then. Haki ya Mungu, I didn't know nakuja darasani, man. This is not right.
Kususa ilinibidi, kweli mapenzi ya uongo ndio maana nimepunguza sipidi.
I wasn't ready. I don't have an app that I like. Wait. Hii Salama na maswali magumu. Mimi sijui bwana. Ah, nimepata. Pinterest. I like it.
Busara, Sara. Mwenzangu, mapenzi ni upofu, unaona yakisha kukifu, utaomba Mungu apitishie mbali na
Chege was the one actually alionipigia simu akaniambia ana beat ambayo ni nzuri sana kwangu. Anasema, "Feza, you need to stop kwa mzungu mzungu na kufanya hizo beat zako, njoo nikuonyeshe." So he's the one alinipeleka studio kwa Shedi. His concept ilikuwa ni yeye. So everything, I really thank him for that. Kwa sababu amesema ameona kwamba na potential ya kufanya very well, lakini nibadilishe flavor kidogo. So basically that was it.
Nikikumbuka
Sanuka ina maana I've woken up. Literally nimeamka, yani nimeelewa kenye kinaendelea sasa hivi. Kwamba nifafanue zaidi, even as much as you think kwamba umekuwa mtu mzima, umepitia vitu vingi, umeelewa, kumbe you don't know ish. People bado watakusurprise, people bado watakudisappoint na vitu kama hivyo. So basically Sanuka kwenye nimeongelea kwenye relationship kwamba bado nakuwa surprise, yani bado nadanganya. But I'm not sad. It's not a sad song. Kwamba it's okay, life goes on, najipanga.
Mapenzi kikohozi na yametoka mbali, yana mabonde, yana milima, yana majabali.
Yeah.
Mapenzi matamu ukipendwa
I think it did. I love Sanuka. Ilikuwa mara ya kwanza kufanya mziki that type of music. And it was also nice kwamba mtu ambaye amekuwa kwenye industry for so long ameweza kuniona, kunipigia, kuniita na kuniadvise. For me it was really cool.
Na nikajuta.
Actually, I was in Arusha, nilikuwa nakaa Arusha. So I flew in and tuko wote studio. I think for a whole week tulikuwa tuna hang out together. Just kuelewana, kupata the same vibe, kupata lyrics na vitu kama hivyo. So the whole process mwanzo mwisho nilikuwa na Chege. Studio, everything mpaka mwisho.
Nimepunguza spidi.
Video Sanuka ni shoot Sinza. We had kufunga barabara in Sinza. It was such a big budget video. So mostly the previous video nilifanya SA. This video, I really wanted to do it in Bongo. Lakini na reservations zangu na Bongo kwamba directors wa Bongo, they don't understand, or rather hawana ile professionalism ndo kwa nataka. But I think Haskana really tried. I think he did an okay job. So it was a 2-day shoot. Barabarani, we had over 50 dancers. We had over other 50 extras. Tulikuwa tuna magari tumekodisha from daladala to bajaj to boda boda. It was so much fun. The only thing ambayo ilini put down was the heat. Yo, I had to shoot kuanzia saa 5 asubuhi, possibly mpaka saa 11 we were still shooting. Makeup ilikuwa ina melt right off my face. But it was a fun, fun, fun shoot and different, yeah.
wanakuposti, utasema una mikosi, kumbe ma unaenda race. Ulipendwa na Rashidi, ukapendwa na Faridi,
Personally, mimi video, nikiwa nafanya video nataka what I sang about, nataka iwafikie watu venye nilikuwa na envision in my head. Nikiweza ile vision nikiiweka kwenye visual, Kwangu mimi itakuwa ime make sense. But sometimes obviously it's not about that. Sometimes it's just about props. Sometimes uko location gani to get the proper feel. Sometimes unabidi ujue supporters wako and your fans wanataka nini.
Nikajuta yalivyonitenda tenda. Che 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 da Sanuka che che.
Kibongo bongo wako wengi. I love G Nako. I love V Money. I love yo, wako wengi. Wako wengi sana. Those two, just name a few, yeah. I watch a lot of series. I watch vitu nyingi zenye ziko na action. Napenda action. So I watch a lot of now ambayo imekuwa cancelled, Tyrant. I also watch Doctors. I watch CSI reruns. Yani that's my kind of TV.
Mapenzi matamu ukipendwa.
Salama, no, staki. Ah, no, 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 no. This is not happening to me. NSSF. You know what I'll do? Nitajaribu. Let me guess. National Security Social Fund. National Social Security Fund. Something. Dude, I hope my mom's not watching.
Sikupata cha zaidi, akaleta tuchenga za
I think ningependa sana kuwa mtu patient. Mtu ambaye ana uvumilivu na subira. I think hiyo kitu missing. Lakini I really wish, yani ushaitaka kuwa mtu aina fulani. I really wish. I wish, yeah. My man. He's like amazing, my idol. Yani yule ni mtu mwenye anaongea kitu ulikuwa unataka kusema alafu huwezi sema, alafu yeye anasema, you're like, yeah, I'm behind you.
Nikikumbuka yaloni.
First of all, watu wanataka ile visual na ile audio for it to make sense. Unatakiwa na wewe mwenyewe ujue what's your strength. Kwa mfano, I feel like you could be discovered as an actor, an actress through a video. Kwa hiyo ina expand your capabilities na talents zako zaidi tu ya kuwa mwanamuziki. I feel like unaweza ukapata skills ya kuwa producer or director when you do a good video. Na watu pia wanakuwa karibu na kujua, aha, kwa hiyo this is the face behind that voice. Nice.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.